إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake kutuweka pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa leo tumemaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na insha Allah tutarajia kuanzia kesho kuingia katika kumi la pili. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie masiku haya yawe ni masiku ya kusamehewa madhambi, yawe ni masiku ya kuachwa huru na moto, yawe ni masiku ya kukusanya thawabu mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ana nafahati. Kuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ana zawadi kwa waja wake. Na miongoni mwa masiku ambayo Mwenyezi Mungu hutoa zawadi kwa waja wake ni masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukoseshe kheri zake kwa madhambi yetu, ajalie masiku haya yawe ni sababu ya kusamehewa madhambi, tukutane na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa yuko radhi na sisi fi jannati naim. Ndugu zangu Waislamu, katika darasa yetu ya jana tulizungumza kuwa leo insha Allahu tutazungumza masala ya almizan. Almizan, siku ya Kiyama watu wakihesabiwa kutakuwa na kitu kinachoitwa mizani. Mizani ambayo ndani yake hupimwa amali za binadamu. Swali ambalo kwamba liko, mizani ni nini? Mizani siku ya Kiyama itakuwa vipi?
Ina ukubwa kiasi gani au ina udogo kiasi gani? Itakuwa namna gani mizani kama hii? Katika mizani hii kutapimwa nini? Kitu gani kitapimwa? Kutapimwa amali au atapimwa mwanadamu mwenyewe katika hii mizani? Swali jingine ambalo kwamba ni lazima tujiulize, ikiwa kutapimwa amali, ni amali zote zitapimwa au ni amali baadhi ndizo ambazo kwamba zitapimwa? Mizani, ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitaja ndani ya Al-Qur'anul Karim kuthibitisha ya kuwa mizani iko. Miongoni mwa aya zilizotaja mizani ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Mwenyezi Mungu asema wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, siku ya kiyama tutaweka mizani, mizani ambayo kwamba ina uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa siku ya kiyama. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata kama mwanadamu atafanya amal ndogo kama mfano wa tembe, Mwenyezi Mungu asema ataina biha, siku ya kiyama amali hiyo tutaileta, wakafa bina hasibin. Aya hii yaonyesha ya kwamba siku ya kiyama mbali na kuhesabiwa binadamu, na kutakuwa na mizani ambayo ndani yake kutapimwa amali za waja. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Mwenyezi Mungu asema siku kutakapoviwa parapanda, siku ambayo Israfil ataivivia parapanda, fala ansaba bainahum, siku hiyo hakuna nasaba kati ya binadamu, wala yatasaalun, wala watu hawataulizana. Baba hatomuuliza mtoto, wala mtoto hatosema huyu ni babangu, pengine atanitetea. Kisha Mwenyezi Mungu akasema faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itakuwa mzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Na wale ambao mizani zao zitakuwa nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio ambao wamezikhasirisha nafsi zao, fi jahannama khalidun, wataketi milele katika moto wa jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mizani iko na Qur'ani imethibitisha na hadithi za Mtume mbalimbali zimethibitisha kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na kitu kinachoitwa mizani. Ikoje hii mizani? Ikoje? Twajua mizani zetu sisi hapa duniani. Mizani za duniani ni kwamba zina vitengele viwili, huku ni kitengele, huku ni kitengele. Ikiwa upande wa kitengele hiki mkuzito, mizani italemea upande huu, na ikiwa upande wa huku ni kuzito, mizani italemea upande huu. Na mizani ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wallahu aalam, itakuwa ina vitengele viwili kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, itakuwa ina vitengele viwili. Yani kama mizani ya duniani ikiwekwa amali upande huu Italemea ikiwa upande huu hakuna, na ikiwekwa upande huu italemea ikiwa upande huu hakuna. Tofauti ya mizani ya duniani na mizani ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni moja, ni kwamba mizani ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kiasi cha kwamba katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kitengele kimoja cha mizani ya Mwenyezi Mungu ndani yake yaweza kuingia mbingu zote na ardhi zote. Kwa hivyo ni mizani kubwa, mpaka Mtume katika hadithi sallallahu alayhi wasallam asema yudha'u almizanu yawm alqiyama, siku ya Kiyama kutawekwa mizani. Mtume asema falau wuzina fihi as-samawati wal ardu lawasi'at, lau mbingu na ardhi zitatiwa katika vitengele vya mizani ya Mwenyezi Mungu, mbingu na ardhi zingeliingia ndani zote. Ina maana ni kubwa sana. Mtume asema malaika watamuombea Mwenyezi Mungu, fataqulu almalaika, watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi liman yazinu hadha, hii mizani yote kubwa namna hii itampima nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika, liman shi'tu min khalqi, itampima yule ambaye namtaka katika viumbe vyangu. Malaika wamwambie Mwenyezi Mungu, subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika, hatukukuabudu inavyostahiki wewe kuabudiwa. Kwa hivyo ni mizani kubwa, ni mizani ambayo kwamba hakuna anayeijua ilivyo zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla Jalalu. Hata malaika pia hawaijui mizani hiyo ukubwa wake uko namna gani. Mizani hii ndugu zangu ni mizani ambayo kwamba haipotezi vipimo. Mizani za duniani huenda zikapoteza vipimo, lakini mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kabisa kupoteza kipimo hata nukta moja. Hapa ndugu zangu kutakuja swali, siku ya Kiyama kutakuwa na mizani moja au kutakuwa na mizani nyingi? Kwa sababu ukisoma Qur'ani kwengine Mwenyezi Mungu amesema mizani ni moja, kwengine Mwenyezi Mungu asema mizani ni nyingi. Wanadha'u almawazina, tutaweka mizani nyingi. Sasa hapa ulama waulizana, je, siku ya Kiyama kutakuwa na mizani ngapi? Ni mizani moja au ni mizani nyingi? Wako ulamai wanaosema mizani ni moja, wako wanaosema kila umma watakuwa na mizani yao. Watu wa Nabii Musa watakuwa na mizani yao, watu wa Nabii Isa watakuwa na mizani yao, na kila umma, na mpaka ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutakuwa na mizani yetu. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za ulama. Ima mizani itakuwa ni moja ya kupimiwa watu wote, au mizani itakuwa ni nyingi, kwamba kila umma watakuwa wana mizani yao. Kisha kuna waliokwenda mbali zaidi katika ulama wakasema, na pia yawezekana kila mwanadamu atakuwa na mizani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wanadha'ul mawazina, ni kwamba kila mmoja katika binadamu atakuwa na mizani yake. Kwa hivyo yawezekana zote, ni akwali za ulama, baina ya kuwa ni mizani moja kwa watu wote, baina ya kuwa ni kila umma wana mizani, na baina ya kuwa ni kila mwanadamu atakuwa na mizani. Katika mizani hii ndugu zangu Waislamu, kutapimwa nini? Kuna ikhtilafu kwa wanazuoni katika kile ambacho kwamba kitapimwa katika hizi mizani. Kuna baadhi ya ulamai wasema kitakachopimwa katika mizani ni amal ya mja, swala, swaumu, zaka, na ikiwa ana madhambi pia. Na ukisikia mizani maana yake Ni kwamba vitengele viwili vya mizani, huku kutawekwa mema na huku kutawekwa maovu. Sasa ule upande ambao utashinda mwenzake, mwanadamu atapelekwa huko huko, ule upande ambao ni mzito. Ikiwa maovu ndiyo mengi, mizani italemea upande ambao kwamba maovu ni mengi. Ikiwa mema ndiyo mengi, mizani italemea katika upande ambao mema ni mengi. Sasa baadhi ya ulamai wasema siku ya Kiyama kutapimwa amali. Kuna wanaosema hakutopimwa amali, kutapimwa yale makaratasi. Katika darasa za nyuma tulizungumza kwamba siku ya Kiyama kuna suhuf, wa idha suhufu nushirat, makaratasi yatakapotawanywa. Kuna wanaosema ya kwamba kitakachopimwa ni yale makaratasi. Kuna wanaosema katika ulamai kwamba hakutopimwa amali wala hakutopimwa makaratasi, atapimwa mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu yeye mwenyewe ndiye atakayetiwa katika mizani. Akwali zote hizi tatu, kila kauli ina dalili. Wanaosema kwamba kutapimwa amali wametegemea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume asema kuna vilma viwili, vilma hivi khafifatani ala lisan, katika ulimi ni vyepesi kuvitaja, thaqilatani fil mizan, lakini vikiingia katika mizani vitakuwa vina uzito vilma hivi. Mtume akasema habibatani ila arrahman, vilma hivi Mwenyezi Mungu yuwavipenda sana. Kilma gani na kilma gani? Ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya ni maneno mawili, ni jumla mbili ndogo, waweza ukasema hata mara 200 na zaidi kwa siku, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Vilma ambavyo kuvisema ni vyepesi, lakini katika mizani vikitiwa vitakuwa ni vizito. Sasa baadhi ya ulamai wanaosema ya kwamba kinachopimwa ni amali, wao wasema ni kwa sababu siku ya Kiyama kutapimwa mpaka zile subhanallahi wa bihamdihi. Na ndio hadithi nyingine ya Bwana Mtume akasema walhamdulillahi tamlaul mizan, kule kusema alhamdulillah mizani hujaa. Wanaosema ya kwamba siku ya Kiyama kutapimwa magombo, makartasi, wameshika ile hadithi tuliyoizungumza wakati wa nyuma, hadithu albitaqa. Hadithu albitaqa, hadithu albitaqa tulizungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama wakati amali zapimwa ataletwa mja katika vitengele vya mizani, upande mmoja kutawekwa vitabu au makaratasi 99 katika upande mmoja wa mizani. Ile mizani italemea kwa sababu huu upande mwingine hakuna kitu, na vile vitabu vyote ni madhambi ndio ambayo kwamba yamo ndani. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu amuulize yule mwanadamu, je, malaika wangu wamekudhulumu? Haya maovu hapo hukuyafanya? Mja amwambie Mwenyezi Mungu, la, hawakunidhulumu, nimeyafanya kweli ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambie, lakini kuna kheri moja ambayo umeifanya na leo hutodhulumiwa. Mwenyezi Mungu aseme, leteni kitabu cha 100. Kitabu cha 100 kikiletwa, karatasi moja tu imeandikwa kwamba huyu bwana kuna siku alisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa ikhlasi. Kile kitabu kimoja kitabu kwa upande mmoja, ule upande ambao kwamba kumewekwa kitabu kimoja utakuwa ni mzito kuliko upande ambao kuna vitabu vingapi? 99. Sasa ulama wengine wasema siku ya Kiyama hakupimwi amali, ni yale makaratasi, vile vitabu ndivyo vitakavyopimwa, wakitegemea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Na hii ndugu zangu ni dalili Ya kwamba ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa nia ya kweli imejaa katika moyo wako, itakunufaisha siku ya Kiyama. Kuna wanaosema ya kwamba siku ya Kiyama hakutopimwa amali wala hakutopimwa vitabu, atapimwa mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu yeye mwenyewe ndiye atakayetiwa katika mizani kuangaliwa uzito wake. Wanaosema hivi wametegemea hadithi ya Abdullahi ibn Mas'ud. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya ghazawat, katika baadhi ya vita, Mtume alitaka kupiga mswaki. Akamwamrisha Abdullah ibn Mas'ud apande mti amkatie mswaki. Abdullah ibn Mas'ud katika masahaba wa Mtume ilikuwa ni sahaba mdogo mdogo, si mtoto. Kuna lugha ya utoto na kuna lugha ya mdogo mdogo, manake ni mtu mzima, lakini ukimwangalia mwili wake ni mdogo mdogo, mfupi, mwili wake mdogo, miguu yake membamba. Abdullah ibn Mas'ud wakati alipopanda yuwakata mti mswaki kumletea Mtume, upepo ukapiga ile nguo aliyovaa ikapanda kidogo. Masahaba wakaiona ile miguu ya Abdullah ibn Mas'ud, ule muundi wa mguu membamba. Masahaba wakaangua kicheko, wamcheka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, mimma tadhakun, mwacheka nini? Min diqqati saqaihi, mwecheka ile miundi yake ya miguu ilivyo membamba. Mtume akamwambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, innahuma athqalu fil mizani min Uhud. Mtume akamwambia ile miguu na wembamba wote ule, lakini katika mizani siku ya Kiyama miguu yake ikitiwa katika mizani na upande wa pili likitiwa jabal la Uhud, miguu ya Abdullah ibn Mas'ud itakuwa ni mizito kuliko jabal la Uhud. Sasa baadhi ya ulamai wametegemea dalili hii kwamba siku ya Kiyama atapimwa mwenyewe mwanadamu, na wametegemea hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyama la yuzanu 'inda Allahi janaha ba'udha. Mtume asema siku ya Kiyama ataletwa mtu mnene, daraja ya mwisho, kubwa. Mtu huyu Mtume asema pamoja na unene wote na uzito wote aliyokuwa nao, lakini kwa kuwa duniani alikuwa madhambi yake ni mengi, Mtume asema akitiwa katika mizani, katika kitengele cha mizani upande mmoja na upande wa pili kukitiwa mbu, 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 Mtume asema ule mbu atakuwa ni mzito kuliko yeye. Yani kuonyesha ya kwamba kuwa na mwili mkubwa sio maana kwako Mwenyezi Mungu wewe ni mkubwa, hapana. Waweza ukawa ni bonge la mwili, lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe na mbu, afadhali tena mbu ana uzito kuliko wewe. Sasa hizi ni akwali tatu za ulama baina ya kwamba siku ya Kiyama kutapimwa amali au kutapimwa magombo au kutapimwa mwanadamu mwenyewe. Lakini ndugu zangu, mwisho wa mwanadamu wafungamana na hii mizani. Yani kila mmoja na tija yake, atakwenda peponi, atakwenda motoni, yafungamana na hii mizani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Ikiwa mizani imelemea upande wa thawabu zimekuwa ni nyingi, atakwenda peponi mtu, na ikiwa upande wa madhambi zimekuwa madhambi ni mengi, mtu yule atakwenda motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na moto inshallah. Lakini hapa litakuja swali, je, yawezekana siku ya Kiyama mtu yakiwekwa mema yake na mabaya yake katika mizani yakalingana? Manake hata mizani ya duniani twaiona wakati mwingine Ukitiwa sukari kama ni robo robo ikiwekwa upande huu, kukitiwa sukari ufika mahali ukaiona ile mizani ya cheza cheza, haijagonga upande wa kilo wala haijagonga upande wa sukari. Je, yawezekana siku ya Kiyama akaja mtu yakiwekwa mema yake upande huu katika mizani, yakiwekwa maovu yake upande huu katika mizani, yamelingana, mizani haijagonga, cheza cheza hapa katikati? Yawezekana? Naam, yawezekana. Ikiwa yawezekana, huyu mtu atapelekwa wapi? Tumesema ikiwa upande wa uzito ni mwema peponi, ni upande wa uovu motoni. Lakini je, huyu ambaye kwamba zimelingana kati kwa kati, yeye atapelekwa wapi? Atapelekwa peponi au atapelekwa motoni? Watukufu wa Islamu, siku ya Kiyama makundi yatakuwa matatu. Kuna ashabul janna, hawa ni watu wa peponi, ni wale ambao mizani ilipopimwa mazuri yao yalikuwa ni mengi. Na kutakuwa na ashabu nar, hawa ni wale ambao ilipopimwa mizani maovu yao yalikuwa ni mengi. Kisha kutakuwa na kundi la tatu laitwa ashabul a'raf. Kwenye Qur'ani si tunayo sura inaitwa Suratul A'raf. A'raf yazungumza, na ndani kuna aya zazungumza watu ambao siku ya Kiyama watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mema yao na maovu yao yamelingana, yako sawa sawa. Watu hawa kwenye tafsiri wamewatia sherehe sana, wamesema ni kama mfano mtu ambaye amekwenda jihadi akauliwa, hali ya kuwa babake na mamake hawako radhi. Katika mifano waliopiga jihadi, jambo zuri amefanya, lakini ameikosa radhi ya wazazi. Katikati ya pepo na moto, hapa katikati patakuwa na jabali. Wale watu ambao kukipimwa amali zao ikawa zimelingana, watawekwa hapa katikati katika hili jabali ambalo kwamba laitwa Araf. Wa peponi wataingia peponi, wa motoni wataingia motoni. Hawa wataketi, hawako peponi hawako motoni, mpaka ile siku Mwenyezi Mungu anayotaka Mtume Muhammad atawashufaia, wataingia peponi. Soma hizi aya, Mwenyezi Mungu asema wa bainahuma hijabun wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wa bainahuma hijab, kati ya pepo na moto kutakuwa na pazia. Wa 'ala al-a'rafi, na juu ya jabali la al-a'raf, rijalun, kutakuwa na watu ya'rifuna kullan bisimahum, wawajua kila mmoja kwa alama zao. Yani wale watu wa A'raf wakiwaangalia watu wa motoni wawajua yule si ni fulani yule, si tulikuwa tukicheza pamoja yule. Wakiwaangalia watu wa motoni wastarehe, yule si ni fulani yule, tulikuwa tukiswali pamoja, tulikuwa tukicheza pamoja. Kila mmoja wanamjua na alama zake, lakini wao hawako peponi wala hawako motoni. Kisha Mwenyezi Mungu asema wanadau ashab aljanna, wale watu walioko pale katikati kwenye Araf watawaita wale watu walioko peponi, watawaambia ansalamun alaikum, jamaa amani iwe juu yenu, wawasalimia watu wa peponi. Mwenyezi Mungu asema lam yadkhuluha, hawa mabwana hawajaingia pepo, wa hum yatmaun, lakini wanatamana wao siku moja wataingia peponi. Kisha watu hawa wakiwaangalia watu wa motoni, wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nar, kisha wakiwaangalia watu wa motoni wanavyoadhibiwa, watakuwa wakisema rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin, ya Rabbi usitupeleke kule kule ambako jamaa pigwa bakora, usitupeleke, tupeleke huku ambako kuna watu tuwaambia salamun alaikum, salamun alaikum. Kwa hivyo ashabul a'rafi watakuweko, na mizani siku ya Kiyama ndiyo kazi yake itafanya. Siku ya Kiyama mizani itapima mema na maovu, au itampima mwanadamu au itapima yale magombo. Yule ambaye kwamba zitalingana mizani yake isende huku wala huku, atakuwa ni katika ashabul a'raf. Ndugu zangu, je, makafiri Watafanya vipi? Amali zao zitapimwa na wao? Naam, pia na wao zitapimwa. Pengine mtu atakwenda kusema kuna faida gani makafiri amali zao kupimwa na ile hali tayari waenda motoni. Yeye ni kafiri wapimiwa amali wakati kwajulikana ya kuwa huyu kafiri yuenda wapi? Yuenda motoni. Kwanza ndugu zangu Waislamu, mizani jukumu lake ni uadilifu. Mizani jukumu lake ni uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika kupimwa ile mizani kwa makafiri kuna mambo ambayo kwamba yatakuwa yaangaliwa. Miongoni mwa hikma za kupima amali za makafiri ni iqamatul hujjati alaihim, ni kusimamisha hujja juu yao na kuwadhihirishia kuwa Mwenyezi Mungu ni muadilifu. Naam, huyu ni kafiri amefanya maovu, na huyu ni kafiri pia naye amefanya maovu, lakini maovu yao hayalingani. Hata kama watakwenda motoni, maovu hayalingani. Tutakuja kuzungumza moto uko namna gani katika darasa zetu za mwisho mwisho insha Allah. Tutakuja kuizungumza pepo na tuuzungumze moto. Moto ndugu zangu watafautiana kulingana na matendo ya mtu. Kuna watu ambao wataingia motoni watakuwa waungua, wachomeka, lakini akimwangalia mwenzake kule aliko vile anavyofanyiwa atasema mimi nashukuru na yuko motoni. Lakini akimwangalia mwenzake asema mimi hapa hapa tosha, kule sitaki kufika kule. Kama ambavyo pepo ni hivyo hivyo. Insha Allah tutaingia peponi sote insha Allah. Lakini kule peponi si kwamba sote katika pepo tutakuwa daraja moja. Hizi pepo ndugu yangu zitafautiana. Kila mtu ikiwa amali yake ni nzuri zaidi huwa yuko pepo ya juu. Na zile pepo watu huonana, wale watu wa chini akiangalia yuamuona ile walioko juu ya pepo ya juu, waangalia wenzao wakistarehe. Mtu yasema ya ret, nashukuru niko peponi, lakini kama ningelijikaza katika mambo mazuri ningelikuwa kule. Na yule aliyoko kule naye asema ya ret, lao ningelijikaza ningelikuwa juu zaidi. Kwa hivyo katika kupima amali za makafiri ni miongoni mwa asbabi zake ni kupatikana uadilifu, yani kila mmoja alipwe kulingana na madhambi yake. Kwa hivyo katika makafiri kuna ambao wataadhibiwa juu juu, kuna ambao wataadhibiwa katikati, na kuna wale ambao adhabu yao itakuwa chini kabisa. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kuhusu ami yake Abu Talib. Abu Talib ni ami yake Mtume na alimtetea Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, lakini wakati wa kufa hakupiga shahada. Mtume alipoulizwa, je, Abu Talib imani yake itamsaidia kule kukutetea? Mtume akasema naam. Lau asingelnitetea kule motoni angelikuwa chini, lakini kwa sababu amenitetea mimi kule motoni atakuwa juu juu. Ina maana ataadhibiwa, lakini adhabu yake ni tofauti na wale ambao watakuwa chini kabisa. Waislamu ndugu zangu, kwa dakika hizi ambazo zimebakia, nataka tumalizie mambo ya mizani. Nitaje vitu haraka haraka. Amali gani nzuri itaifanya mizani yako siku ya Kiyama iwe na uzito? Kiasi cha dakika mbili tumalizie nukta hii. Amali gani nzuri ambayo siku ya Kiyama ukiifanya amali yako itakuwa na uzito? Amali ya kwanza, husnul khuluqi, kuwa na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri siku ya Kiyama, ile tabia nzuri itaifanya amali yako iwe na ile mizani yako iwe na uzito. Tabia mzuri ni nini? Ni kuwapa watu kile umuonaye shika, si vibaya. Tabia mzuri ni nini? Mtume alizungumza tabia mzuri nafikiri katika maneno matatu. Naam, maneno matatu. Mtume alisema mudaratu annasi sadaqa, kule kujua kuishi na watu, hiyo ndio tabia mzuri. Mudaratu moja, annasi mbili, sadaqa tatu. Maneno matatu. Kule kujua kuishi na watu ni sadaqa, na hiyo ndio tabia mzuri. Ukiishi na mtu mkali ukajua kwenda na yeye, ule ukali wake usikuathiri.
Ukiishi na mtu mpole ukajua kwenda na yeye, ule upole wake usimuudhi. Ukiishi na mtu ambaye tabia yake ni ngumu, mzito kumbeba, lakini ukajua kwenda na yeye ukambeba mpaka msikosane, hiyo ndiyo husnul khuluq. Hili ni jambo la kwanza ambalo hufanya mizani ya mwanadamu ikawa mzito, na kuna hadithi ya Mtume. Jambo la pili ambalo kwamba ndugu yangu nakuhusia shikamana nalo, kwamba sababu litafanya mizani yako itakuwa nzito siku ya Kiyama, ni dhikrullah. Kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Ukiona huna kazi sema la ilaha illa Allah, alhamdulillah, subhanallah, dhikri, la haula wala quwwata illa billah. Hizi ni adhkar ambazo kila ukizitaja kwa wingi husababisha ile mizani yako ikawa mzito siku ya Kiyama. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho ambalo kwamba litaifanya mizani yako siku ya Kiyama iwe nzito ni alwaqfu fi sabilillah. Ikiwa una uwezo fanya wakfu. Ikiwa una uwezo toa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa ardhi kubwa, toa kijipande. Sema hichi nimekitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nawapigie mfano katika huu msikiti tulio, angalia kijipande hichi. Maadamu mzee aliyekitoa kipande hichi amekitoa fi sabilillahi ni wakfu, kipande hichi na udogo unachokiona kitakuwa siku ya Kiyama kitamtilia uzito katika mizani yake. Toa wakfu. Ikiwa huna ardhi, una vijibanda vyako, una vijumba Mwenyezi Mungu amekujalia, toa kijibanda kimoja wakfu, kisaidie mayatima, kisaidie watu fi sabilillahi, kitakusababishia mizani yako kuwa nzito siku ya Kiyama. Lakini ndugu zangu, tumalizie, si kila mmoja katika sisi ana ploti, wala si kila mmoja katika sisi ana vibanda. Wengi tumpangisha, wengi tumkodisha, kila mwezi lazima tulipe renti. Naweza kutoa wakfu na mimi? Naam, waweza. Kwani wakfu lazima utoe nyumba? Wakfu lazima utoe ardhi? Nenda mjini ukanunue juzuu moja shilingi 25, ikiwa ni nyingi moja shilingi 20 tununua. Sema hizi nimezitoa wakfu. Nenda mjini nunua misahafu. Yani hata kama hatuna basi huwezi ukanambia kwa mimi Muhammad Ali, hata kama ni maskini, hata kama ni fukara, sikosi katika mwezi mzima kupata shilingi 200 angalau, nikaenda kule mjini nikanunua angalau juzuu 4 juzuu 5, nikaja na mimi nikasema hizi juzuu nimezitoa wakfu, watoto wasomeni pate thawabu. Au ninunue misahafu miwili nije niiweke pale, niseme hii misahafu nimetoa wakfu, kila mtu asomaye thawabu zimfikie fulani. Si kwamba si jambo kubwa, ni jambo jepesi. Jambo lile wewe utaliona halina maana, lakini siku ya Kiyama watu wakienda kupimiwa amali zao, ile wakfu utakayoitoa itasababisha mizani yako kuwa na uzito. Mwenyezi Mungu insha Allah azifanye mizani zetu siku ya Kiyama ziwe nzito katika upande wa mambo mema, ili tuingie ndani ya pepo, tuwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله.